No Stress TV.
Watu wa United States, Canada, Australia na Sweden wamesupport ndugu zao ambao wako Nyarugusu. Kwa sijui wewe kama wewe unajisikiaje na unajifeel vipi kuona matukio kama haya ya minyama, na ukiangalia upande wa zizi la ng'ombe pale ndo linakwenda kumalizika. Mpaka ng'ombe wamekuwa wadogo sana kutokana na wingi wa watu, wingi wa pesa. Pesa zimekuwa ni nyingi sana. Ila nikupe tu pole sana ndugu yangu Bernard kwa kugonga ngoma ya kwamba aziokotwi, lakini kwa kuwa ilikuwa ni tenda, mimi sasa kuingilia kwenye mambo yako bana. E bana, kama unavyoona sisi hapa amekuja hadi na mtoto kuja kuchukua nyama. Mambo vipi kwanza?
Safi.
Wanakutaga nani?
Maua.
Maua. Umekuja kufanya nini hapa dada Maua?
Nimekuja kuchukua nyama
Nyama. Imetumwa na nani?
na wakaka wa mtatu
Wakaka wa mtaa. Bado ndugu hivyo.
bado.
Da, hongera sana.
Asante.
Wewe twende moja kwa moja hapa, niko na mwanangu wa faida sana, mwanamwitaga Mfariji Alolonga, Professor Desidio. E bana bro, mambo vipi?
Salama.
Ah, wanakutaka nani tena vile wakumbushe?
Mfariji Alolonga, préfet des idiots, ministre des
Hebu waangalie kule wakuone. Hebu rudilia jina lako wakuelewe vizuri.
Mfariji Alolonga, ministre des affaires compliquées.
Ministre Prefet.
Des affaires compliquées. Des idiots.
Ah. Okay bro, naona leo uko kwenye shughuli ya minyama minyama kama yote.
Bado tunapambana huku kutafuta riziki ya kesho bana.
Okay, labda ilikuwaje bro ukapata connection ya kuja kuchukua nyama hapa?
Hebu rudilia swali.
Okay, labda brother Mfariji, imekuwaje mpaka ukapata connection ya kuja kuchukua nyama hapa?
Sitaona no. Sisi tulikuwa tunachangia hela, sio mimi ni mfanyakazi.
Yeah.
Kila mshahara nusu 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 tulikuwa tunachangia changia.
Okay.
Kwa hiyo tukanunua ng'ombe mbili, tupo watu 14, kwa hiyo nafikiri tutapata nyama ya kutosha kabisa.
Yeah. Nyama ya kutosha walai sana.
Hela zitatoka Ulaya hamna. Ni nguvu zetu sisi wenyewe bana.
Okay, labda kwa yule jamaa ambaye amebahatika kugonga ile ngoma inayosema ya kwamba United States pesa haziokotwi, ungemwambia kitu gani siku ya leo?
Yaani yule kwa upande wangu mimi, yule jamaa kwanza ni msenge, yule ana akili. Popote hela siogoti. Ni Ulaya, ni kambini, ni Kongo, ni wapi, hela siogoti. Sasa wao nafikiri labda sisi kambini tunategemea Ulaya, hamna. Tunapambana papa kambini kutafuta riziki.
Alafu ukiangalia jamaa yuko DRC kule anakuja kuharibia watu mikeka ambao ni ndugu zetu ambao tumeishi nao humu, wametuacha humu afu akakwenda Marekani.
Yaani kwanza kimziki yule jamaa amejaribia. Kwa sababu ile ngoma yake imeharibu watu kisaikolojia, yani imeharibu watu akili. Maana ambao wamesupport ile ngoma ni wale watu ambao hawana ndugu Ulaya ndio wamesupport ile ngoma. Lakini ikiwa una ndugu Ulaya, ile ngoma haiwezi ukaisupport. Mimi sina ndugu Ulaya, lakini ile ngoma siwezi nikaisupport na haiwezi ukaikuta kwenye simu yangu, hapana. Maana imeharibu watu akili.
Na Asia.
Hivi ukijaribu kutumia mtu message ambaye hapo Marekani anakuambia tachimotolwa.
Yeah. Tachimotola.
Tachimotolwa.
Ameharibu connection. Eh, bana bro, waambie unaishi kijiji gani labda?
Mimi naishi BD 4 kwa 14.
Yeah. Labda siku ya kesho pombe itakuwa ya kutosha.
Location Makere, tukutane Makere kwa Teddy kule.
Ah, Makere.
Lazima kitu kieleweke.
Kwa nini isiwe hapa kempu tu?
Kempa kuna vibe hapa. Na shida ya kempu si tumeshazoeana na watu. Bora kule tunapambana, si unajua kule kuna Wachaga, Waha, sijui wanani kule tutapambana kule.
Okay. Kwa siku ya kesho unapita na nani?
Hiyo ni surprise.
Surprise.
Hiyo ni surprise.
Au tuseme atakuwa ni demu wa kabila gani basi?
Huyo mimi nimeandaa ni Mchaga, maana mimi sijawahi kulala na Mchaga, kwa hiyo nimeandaa kombora huko Makere, itakuwa ni Mchaga ndio nitakuwa naye.
Chaga ndo unapita naye.
Kwa hiyo picha yake nitaiposti kesho.
Yeah.
Kesho nitaposti picha yake, nafikiri mtamuona.
Au labda shemeji hatokubana.
Yeye kunibana mimi kwenye mambo yangu? Hamna, naweza kanibana bwana.
Itakuwa ni matumizi bila bando.
Yaani ya kwako tu.
Labda nikupe nafasi ya kurusha salamu kwa watu wako watatu ambao unawakubali sana.
Ambao nakubali sana watu watatu.
Yeah.
Wa kwanza ni Dogo Zedi.
Yeah, Zedi. Yeah, Zedi Fera yeah.
Zedi Fera TMK yule.
Yeah.
Yule salamu za kwanza zifikie yule Dogo. Za pili zifikie Wilma Bright. Anaishi Kade.
Yeah.
Anasimamia Agape hapo MA hapo.
Okay.
Na mtu wangu wa tatu ni mke wangu Mama Louise Nyasa.
Yeah. Nani huyo? Jaza, ase. Jina lake ulisema ni nani?
Mwajuma Amadi ndo jina lake halisi.
Bro, nahisi umesahau jina la mke wako.
Mimi? Nimesema salamu zangu za tatu zimfikie Nyasa Mama Louise.
Mama Liz, okay.
Ila jina lake halisi Mwajuma.
Labda utakapoamka kwenye asubuhi ya kesho, kitu cha kwanza ukifanya itakuwa ni kitu gani?
Yaani cha kwanza kupiga mswaki, kupiga bodaboda Makere.
Kabla hujala. Kwa mambo mengine yanafuatia huko.
Huko huko mbeleni huko.
Kwa tuseme siku ya kesho msosi wa nyumbani hauna muda nao.
Hamna.
Mtoto akichaga anaandaa kila kitu.
Yaani kuanzia saa 12 ila alfajiri Hadi saa 12 mimi sifiki nyumbani.
Yeah. Okay.
Nyumbani nakuja kutimba saa 5 usiku.
Kweli kabisa.
Nakwambia kweli.
Sasa niseme shukrani sana kwenye media yako ya No Stress TV, ni kusikuwa nami kila siku. Mtangazaji wako anaitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kama unavyoona hapa sisi ni watu wa Zen Family. Hii ni Zen Family mwanangu. Huyu hapa ni bro wangu sana kama unavyoona, namkubali sana. Mwili kama unavyoona uso wa jimu. So wa jimu, ila kama kuna watu ambao wanajivuniaga hapa, mimi Mbavu Moya nikikwenda kumchokoza mtu nakimbilia kwa jamaa ni huyu hapa.
Hii sio jimu hiyo, ni mwili wangu.
Sio jimu. Hebu waambie bro, waeleweshe kidogo.
Hii sio jimu, sio jimu, ni mwili wangu.
Okay. Labda pia ungewaambia kitu gani ndugu zetu ambao wako Marekani ambao walisupport ile kauli ya kusema kwamba Tachimotolo. Washauri kitu kimoja basi mwaka mpya huu.
Yaani wale wa jamaa cha kuwashauria
Yeah.
wasifuatane na ile ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu yako akiwa kwenye matatizo inatakiwa msaidie, hata Biblia inashuhudia.
Okay.
Kwanza Biblia inasema ukimkopesha ndugu yako hela usimwombe na riba.
Yeah.
Unaelewa?
Na siku hizi tunatozwa riba sana.
Sasa ina maana hapo hivyo hakuna undugu, undugu umeshaisha.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Lakini kwa enzi hizo hapo nyuma watu walikuwa waangalii hivyo. Ilikuwa ni kusaidiana tu, vida ensemble.
Okay. Okay.
Lakini sasa hivi ukiomba mtu akununulie bando dala 2 na maana 4,000 huku, anakwambia mambo mengi, oh sijui mimi naumwa, sijui oh, sijui oh, hamna.
Hadi anaamua kuforge drip.
Mara wengine sijui kufungua account Facebook na majina tofauti tofauti, kuweka picha za midoli sijui nini kwa wanakosea ndugu zangu.
Yeah. Au sio?
Maisha ni kusaidiana popote kambi, mwenzako akiwa na shida msaidie.
Mapema sana. Waambie kitu kimoja basi mashabiki wa No Stress TV.
Nawaambia waendelee kutufuatilia.
Yeah. Wa subscribe au sio? Eh bana, kitu kikubwa sana, kitu kama nyumba alafu ni herufi ndogo sana. Tukutane next time. Ciao.